Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu sallallahu alayhi wasallama, anatuambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sinfanin idha fasadata fasadatil mujtama'u kullu, sampuli mbili pindi zitakapoharibika katika jamii, basi jamii yote itakuwa imeharibika. Wa idha saluhata saluhatil mujtama'u kullu, na zikiwa sawasawa zikarekebishwa vizuri, basi jamii yote itakuwa iko sawasawa na itarekebika vizuri. Ala, sikilizeni, humal ulama humal umarau wal ulamau. Hizo sampuli mbili ni viongozi ambao wameshika nyadhifa na mkono wa maamuzi katika masuala ya kiutawala, pamoja na wanazuoni ambao hawa ni wataalamu wamesoma, na baada ya kusoma wakawa wanafanya tafiti mbalimbali ambazo huu mkono wa mamlaka unatakiwa utambalie mawazo ya hawa wanazuoni katika kurekebisha jamii yao. Utaona kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba chanzo cha matatizo au tunapoona tatizo, basi tuangalie katika mambo haya mawili, tuangalie katika aina hizi mbili ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja. Aina ya kwanza ni wale viongozi ambao wameshika nyadhifa mbalimbali katika mkono wa maamuzi, na aina ya pili ni wale wanazuoni ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kusoma. Hawa ikiwa tunataraji kuondoa jambo au kuondoa matatizo, basi lazima nguvu za hawa wawili zitumike, nguvu ya mamlaka na nguvu ya elimu, kwamba huyu mwanazuoni anatakiwa atoe mawazo yenye kutengeneza mustakbali wa jamii yake, halafu huyu ambaye ameshika mkono wa maamuzi na madaraka, yeye ndiyo achukue mawazo ya hawa wanazuoni ili aweze kupitia, aweze kuondoa matatizo hayo na kutengeneza mustakbali uliokuwa mwema. Utaona kwamba kwa kupuuzwa wanazuoni kutosikilizwa, kwa kupuuzwa wataalamu kutosikilizwa, matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba hawa ambao wenye mkono wa mamlaka na wadhifa mbalimbali ndio ambao baadaye watatumia nadharia nyingine tofauti na nadharia za kitaalamu, badala ya kuja kuondoa tatizo, wao ndio watakuwa wa kwanza kusapoti matatizo hayo. Mfano, leo unaweza ukaona kwamba tunachokigundua sisi kwamba katika upande wetu Waislamu tumekosa wale Islamic thinkers, wale Waislamu ambao ni wanafikra, ambao kazi yao ni kubuni njia mbadala, kubuni njia tofauti tofauti za kurekebisha mambo yetu ndani ya jamii ya Kiislamu. Sasa matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba wanatokea watu ambao wanadai kwamba wao wanausapoti na kuukubali na kuupa nguvu Uislamu, kumbe wanazidi kuubomoa Uislamu, jambo ambalo limekuwa linazua kila siku, linaendeleza kila siku tofauti ambazo zinatokana na misingi ya kiitikadi, tofauti za kimadhehebu, tofauti za kimitazamo ya kifikra, jambo ambalo linapelekea sisi wenyewe kwa wenyewe kuitana makafiri, sisi wenyewe kwa wenyewe kutengana, sisi wenyewe kwa wenyewe kutosaidiana, sisi wenyewe kwa wenyewe kuchukiana, jambo ambalo limezidi kuugawa Uislamu siku baada ya siku. Kwa hiyo hal kadhalika mfano kama huo ndio ambao unaotokea katika masala mengine ambayo yanahitaji kukusanya nguvu ya pamoja, fikra ya pamoja, lakini tumekuwa tukipiga mark time kwa muda mrefu kiasi kwamba tunashindwa sasa kufocus juu au kuleta mabadiliko chanya ndani ya jamii yetu, na hatimaye tunakuja kufeli kwamba wakati unakwenda mbele na sisi tunarudi nyuma. Hivyo basi tubaki katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sinfani idha fasadata fasadatil mujtama'u kullu wa idha saluhata saluhatil mujtama'u kullu.